Moyo mkubwa ule wa kujitolea, moyo mkubwa wa kuangalia mbele, moyo mkubwa ulioshikwa na ikhlas ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia. Mmoja atajulikana kwa jina la Khadija, lakini Imam Jafari amesema kalisahau jina lake la kwanza Khadija, kama yupo huko juu asimame. Lakini kuna mwingine ataitwa Walidi. Walidi kama mimi, jina lake la kwanza umelisahau. Yupo wapi Walidi hapa tumuone somo yangu, kama yupo naye aje kusimama huko. Ustadh Walidi. Oh, njoo bwana. Mara nyingi mawalidi wanakuwa warefu alafu wana nguvu. Simama hapo. Jina lako la mwanzo nani ulikuwa unaitwa bwana? Daniel. Ageuka huko. Jamani, huyu sio Daniel tena, huyu ni Walid. Takbir. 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 Basi mara nyingi mtu akiwa na Walid, jina lake Walidi, kwanza anakuwa handsome, pili anakuwa na akili sana, tatu anakuwa na hikma za kumwaga, nne anakuwa mvumilivu, tano anakuwa sio muoga, sita anapenda dini. Takbir. Kaa chini bwana Walidi. Inshallah. Walidi huyu usichezee Yanga Walidi. Hiyo ni kwa nataka mchekecheke watu fulani, kwa sababu mimi mwenyewe Yanga mzuri. Takbir. Haya, tumemaliza. Kuna tangazo lingine kama kawaida, tunaendelea kuwatangazia nafasi za masomo hapa shuleni kwetu Sheikh Hisa Islamic Seminary. Mpaka sasa nafasi bado zipo za darasa la 7 na fomu zinapatikana, lakini pia kwa nafasi ya masomo ya awali. Mlete mwanao na watangazie wengine wawalete watoto wao katika kupata malezi bora ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hapa nimepata tangazo lingine, tangazo kwa wote leo Ijumaa kutoka Africa TV. Tuwatangazie ni hii, sio Shabani ndo kaleta tangazo, ni la huko. Africa Academy ni chuo cha elimu ya dini ya Kiislamu kinachotoa mafunzo yake mtandaoni. Kinakuletea masomo kwa namna bora na ya kipekee kwa muda wa mwaka mmoja tu. Masomo yatakayofundishwa hapo katika Africa Academy kupitia mtandaoni ni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na somo la hadithi na somo la sheria kwa maana ya fiqhi na somo la malezi kwa maana ya akhlaq na somo la tauhidi kwa maana ya akida, lakini pia na tafsiri ya Qur'ani. Kwa hiyo nadhani unaingia katika neno Africa TV utakutana na hiki chuo kinaitwa Africa Academy inshallah. Ni wakati wa masomo huu, tuingie humo kwa ajili ya kusoma. Wanasema kwa muda wa mwaka mmoja utakuwa umepata masomo haya: sira, hadithi, fiqhi, tauhidi na tafsiri kwa muda wa mwaka mmoja. Haya, tuone inshallah mwaka mmoja sasa kwa njia bora nyepesi. Takbiri. Waislamu, kabla ya dua, baada ya matangazo hayo, ni wakati wa mvua huu, watu tunatakiwa tuondoke, na insha Allah nami naomba dua zenu binafsi na mambo mambo kidogo, lakini natarajia nikitoka hapa sasa hivi nasafiri, basi tuombeane Mwenyezi Mungu. Lakini nilichotaka kusema kitu hicho kimoja tulichokisema hapa juu, na hakika leo spika za mbele hazisikiki vizuri, lakini kwa vile mmeendelea kunizoea mkinisikia nikisema mnanielewa elewa. Twendeni baada ya kusikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazitumie vyema nyakati alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni wa zamani alisikika akisema, alwajibatu aktharu minal awqati. Alwajibatu, majukumu ya lazima, aktharu, ni mengi sana, minal awqati, kuliko muda na vipindi alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ametupa muda mfupi sana, lakini majukumu ni mengi.
Alwajibatu aktharu minal awqati, majukumu na mambo ya wajibu haya ni mengi kuliko wakati. Na bahati mbaya hili, kadiri tunavyoelekea huko kiyama huko, muda ndio unazidi kufinyika. Kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba karibu na kiyama mwaka utakuwa sawa sawa na mwezi, mwezi utakuwa sawa sawa na wiki, wiki itakuwa sawa sawa na siku, na siku moja sawa sawa na saa moja, saa moja sawa sawa na dakika moja. Haya maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani na ni kweli. Sasa hivi ishathibiti. Nadhani ni kipindi cha kipi katika mwaka sawa sawa na mwezi, mwezi sawa sawa na wiki, wiki sawa sawa na siku, siku sawa sawa na saa, saa sawa sawa na hakuna. Sasa hivi tumefika kipindi gani? Mwaka sawa sawa na mwezi, eh? Mimi naona kama mwezi sawa sawa na wiki. Mnaonaje? Mnaonaje ni muda gani sasa hivi? Mimi nililelewa na katika walezi wengi, nilipata bahati ya kulelewa na babangu mkubwa, ami yangu, shakik na babangu Mzee Rashid bin Umar, Sheikh Rashid ibn Umar ibn Abdurrahman ibn Salim ibn Uthman Pongwa Kawambwa, shekhe mkubwa alikuwepo. Alinilea akanifundisha. Alisema, Walidi, sisi zamani, yeye wakati wake, sio mimi, sisi zamani ilikuwa tunaamka asubuhi nyumbani na baba yetu na mama yetu, hakuna kitu. Na wakati ule haukuwa wakati wa maduka, ni wakati wa makulima. Lakini ilikuwa mama anatoka anakwenda kondeni. Mnakujua kondeni? Shamba bwana. Anakwenda shamba kipindi cha mavuno kwa mfano, anavuna chochote cha wakati ule, kama ni mpunga au mtama au, lakini chakula kinachohitaji kuanikwa, anakwenda anavuna, anakuja anakianika, jua linakipiga kile chakula, kinakauka, kinatwangwa, kinapikwa, anangojewa wa kuongojewa, kinaliwa, na saa 9 haijafika, siku bado ina pull long, siku ndefu. Wanaamka hawana, wanakwenda kwa kwenda, wanavuna vya kuvuna, wanakuja navyo vinafanyiwa hayo. Mzee Rashid ibn Umar ibn Abdurrahman ananihadithia, anasema wakati huo baba mimi nimeuona. Msalini Mtume Muhammad. Na wakati huo ananihadithia mambo hayo, mbona mniulizi ilikuwa mwaka gani? Mwaka 1980 ndio nilikuwa nakaa naye Mbagala ile ya zamani. Ukifika Kizuiani unakwenda kule kulia kunaitwa Kiburugwa siku hizi, katika mashimo ya mchanga. Wengi hamjayaona kwa sababu wengi mme na nino sasa hivi. Msalie Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri eh? Na wakati ule mimi nilikuwa natoka Magomeni nikimtembelea kule na kwenda narudi na kwenda tena narudi, siku haijaisha kwa miguu. Ilikuwa na kawaida wakati mwingine wazee wa zamani walikuwa wanachati eh? Walikuwa wafaje? Wanachati, lakini kuchati kwao sio kwa smartphone. Unachati na mtu yuko Europe, ta ta ta. Imeenda hiyo. Anakurudishia. Zamani wanachati kwa maandiko. Wana kichupa cha zaafarani na kijiti ta, anaandika. Unajua anachukua dakika ngapi? Maana lazima uchovye. Na walikuwa wanaandika kutokea huku kwenda huku, lugha gani hiyo? Wanachati, kisha inafungwa ile karatasi, napewa mimi, natoka Magomeni naenda Kiburugwa, nampelekea mzee Rashid. Na akifika kule anaisoma, anacheka, ah, baba yako bwana. Naye anachukua, anaandika, ananipa, namletea baba, naye anasoma. Na kwenda Mbagala, siku haijaisha, sio kwa mwendo kasi wala bodaboda.
Mswalini Mtume Muhammad, kuonyesha kwamba wa zamani muda ulikuwa mrefu, lakini sasa hivi toka wewe hapa mpaka Mkwajuni, alafu tizama saa yako kama utawahi kurudi huku kabla ya magharibi. Sawa sawa. Na saa nyingine umepanda bodaboda. Juzi nimetoka hapa na mwanangu huyu, tunakwenda kunaitwaje kule Mwandege. Tumeondoka tumeswaliisha hapa Mwandege, tumefika saa 5 usiku. Saa 5 eti Mwandege tu hapa, Mwandege hapa hapa. Lakini tumefika kule hata tulolifuata naye lishakuwa mwisho mwisho tena. Na wewe vile vile ipo uko hapa na kuchelewesha, na hakika tuli unatakiwa uko CRDB eh? Sio unafanya kazi wapi? CRDB wanakutaka huko, lakini ndio hivyo, vumilia nikupe hii elimu. Sasa mzee Rashid anaambia wakati wetu sisi ulikuwa hivyo mrefu, na ndio maana tuliweza tukafanya mengi na tukapata mengi. Wakawa na ilmu ya kutosha, wakawa na hikma za kutosha, wakawa na utajiri mzuri, kwa sababu muda wa kupanga kuutafuta ule utajiri ulikuwepo, muda wa kusoma ulikuwepo. She, sasa hivi watoto wetu hawa wako wapi? Wale wangumie wale washaondoka, muda huwatoshi nao washaondoka. Wameenda wapi wale? She, wale mimi nawatamani na wao wananitamani, hatuonani. Wakiondoka asubuhi na mimi natoka asubuhi, wakirudi saa ngapi hata sijui na mimi narudi saa ngapi, mpaka inafika pahala mtoto mdogo wa miaka 4 akamwambia, baba upo umetoka? Naambia nipo mwanangu, wewe una hamu naye. Sio kitu kingine, maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana utaona sasa hivi hata masomo ya darasani hayatoshi, lazima upate somo linaitwa tuition, na pia halitoshi uelewi. Mwalimu anasomesha huku ana haraka, anasomesha anaangalia nje, akisikia honi inamuhusu, akisikia bomu linamuhusu. Hayafanyiki mambo. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na haya ya leo hapa juu. Mswalieni basi. Asa fa idha asbahta, we bwana we, ukiamka umepata bahati, umeamka kama hivi, jaza vitu vyako vyote pale. Kama Qur'ani shekhe isome kabisa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mswalie kabisa. Na kwa sababu mwanadamu sometime unakuwa na kungwao na makosa makosa, unakosea kosea, binadamu tunakosea kila wakati, asubuhi, mchana, jioni. Mwambie Mungu kabisa nisamehe, usingoje usiku na Ramadhani. Umeeleka vizuri? Lete istighfari kabisa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, mpaka mwisho. Umeelewa? Lete dhikri zote hapo. Subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Tena ukisoma hiyo subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, fadhila zake kubwa. Ndio tumewekewa adhkari za sabaha na adhkari za masaa, lete zote. Masala ya kungoja kesho, wewe isikuhusu, kesho sio yako. Shahid Hasanu Albanna anasema almadhi fata, almadhi fata, jana khalas ishapita. Walmuammalu ghaibun, na kesho ni bahati mbaya, ni ghebu, sio yako, ni kitu cha Mungu hicho, hujui utafika au la. Fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika saa hii ya sasa, itumie. Unakumbushwa kuwa unafanya mambo mengi wakati huo huo. Sometime unayetakiwa uishi uchukue kama umbile la watu fulani. Mimi sitaki kuwataja wakina nani, lakini sisi Mwenyezi Mungu kuna watu amewaumba, wake zetu, wake zetu. Mwanamke ndani ya dakika moja anaweza kufanya mambo yote. Mchunguze kama wewe una mke nyumbani. Kama huna mke unaishi kwa shemeji, mtizame dada yako, la tizama shangazi au mama. Mwanamke ndani ya sekunde moja au dakika moja au saa moja anaweza kufanya mambo yote. Wakati huo huo anapika, na wakati huo huo anafua, wakati huo huo ananyonyesha na analea.
Wakati huo huo anakupiga vijembe mdomoni, ana nyimbo anakuimba na kutandika. Anazo nyimbo zao zile. Sina haja ya kuziimba hapa kwa sababu nazijua, kila mmoja ana nyimbo yake. Akiimbiwa anajua na kesi. Kuna msiku anaamka mwanamke ana nyimbo fulani inapita pita tu huku anafua, lakini ina nyimbo inatoka, unajua kabisa hii yangu. Na we bahati mbaya kuimba hujui, ndio utakuwa unapita unarudi unaisikiliza. Mwanamke wakati huo huo anakuchemshia chai unataka kutoka, wakati huo huo anakupigia pasi tena, anakwambia nakuja, unaona anakuja tena, anakukata kucha hapa, nakuja, kenda kuinjika maharage, nakuja, kumbe anatandika kitanda chumbani. Mungu ameumba vile. Sasa akianza kusema vile vile, sekunde moja maneno milioni 1, na yote anakwambia wewe. Bwana, unajua ile habari ya harusi? Si ile harusi ya mtoto ndio kesho hii. Haya, umepokea hapo hapo. Unajua maji tunadaiwa. Maji na siku hizi DAWASCO wanakutolea kwenye kitochi. Unaona kitochi bana, maji yote yako wewe. Akisoma kinakuja cha Azam kingamuzi, vyote anakuambia lazima uchanganyikiwe. Utaniua. Akuui. Sheikh Alhaji Abdallah uliwi, ndivyo walivyoumbwa. Sasa na sisi tunatakiwa tukopi sometime, ndani ya sekunde moja tufanye yote. Tuzike, tumemwona Saidina Abubakar. Tufanye kazi za kijamii, tumemwona Saidina Abubakar. Tujishughulikie si wenyewe kwa kufunga na nini, tumemwona Saidina Abubakar. Tumeona anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema hawa siku hivi zinavyoenda mbio wanazijua hawa, siku hizi zitawaishia hizi, watakwenda mikono mitupu kwa Mungu hawa. E jamaa, nani leo kaamka amefunga? Saidina Abubakar akamwambia mimi nimefunga. Haya, shusha mkono. Nani miongoni mwenu leo kazika? Bakar Samie, nimemzika mtu fulani. Nani katika nyinyi leo katoa sadaka? Mimi. Nani katika nyinyi leo amekwenda Muhimbili kutizama wagonjwa? Mimi. Mtume alifika hapa akatosheka, akamwambia majtama'na hadhihi limri'in illa dakhala aljannata, hayafanikiwi haya kukusanyika yote kwa mtu mmoja ndani ya siku moja isipokuwa huyo amefanikiwa duniani na akhera. Ndio maana kaingia peponi. Lazima uingie peponi kwa kufanikiwa duniani na wapi? Huyu kafanikiwa hapa, amepata na akhera amepata. Na wewe na mimi tuondoke na ujumbe huu leo, tukawe watu tuna mikono mingi. Na ndio maana hata salafu na salih zamani, hata hizi nyiradi hizi, namna walivyotuandikia hizi nyiradi hizi, kwa kuelewa hadithi hii wakaja na nyiradi za kuonyesha dakika moja inaweza kupata vitu vingi. Mfano salatu ala nabi, kuna salatu nabi inaitwa salatul mudhariya, salatul ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhukiru wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'ati wa sahbihi man li tayyidini qad nashar. Uko mbele utaona mswalie mtume kwa idadi ya miti yote. Mingapi? Miti yote duniani mingapi? Anataka idadi yake. Mwenyezi Mungu mswalie mtume kwa idadi ile, Mungu anashindwa. Mswalie mtume kwa idadi ya nywele zote za duniani zilizopita na sasa na zitakazokuja ni ngapi? Mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya manyoya ya wanyama wote. Alwabaru, kitabu kipo pale, kanue usome hiyo salatu nabii ala almudhari. Mswalie mtume kwa idadi ya bihari, yani bahari zote, kwa idadi ya mito yote, kwa idadi ya watu wote, kwa idadi ya mchanga na mawe na vumbi lote. Usitokee ukasema hii haifai. Wewe hufai kwa sababu uelewi na hauko tayari kuelewa, umejazwa vitu basi tu, lakini hivi vitu ni kwa ajili yako wewe. Hebu fanya, kwa sababu wewe hiyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun.
Utasoma mia ngapi hizi kwa muda mfupi uliokuwa hivi? Utasoma ngapi? Na wewe unatakiwa mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, msukumie Mungu, mswalie Mtume kwa idadi ya miti, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya migomba yote. Ipo pale Salatul Nabi al-Mukhtari ala al-Mudhari, ipo katika vitabu vingi, ile kitabu cha Mukhul Ibada ipo. Siku moja inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dharr, Jundub bin Junada, ile jaddidi safina fa innal bahra amiqun wa akthiri zada fa inna safara tawilun wa khafifi alhamla fa inna naqida basirun. Maneno marefu, naogopa kwa sababu muda hamna na mimi nasafiri, na nikitoka hapa natoka mbio leo, hata salamu ala nabi, tukishamaliza mimi ndo nakimbia kwenye gari, tukimbilie mambo yetu. Anaye muda mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr siku ile aliosilimu, bwana mimi nimesilimu. Akamwambia umesilimu huku uje na akili. Jaddidi safina, nenda kalikarabati jahazi lako, fa innal bahra amiq, kwa sababu bahari kima chake ni kirefu sana. Wa akthiri zada, chukua chakula kingi, fa inna safara tawilun, kwa sababu safari ni nini? Ni ndefu. Wa khafifil hamla, napunguza mizigo, fa inna naqida basir, kwa sababu hao wanakwenda kuikagua huko, ziko beria huko, huwezi kuwapiga chenga, wanaona sana hao. Yani manake chukua kile kitu ambacho ukikibeba ni chepesi, lakini ukienda kukiuza thamani yake ni kubwa. Tumia akili hiyo. Kwa mfano, nyie mnatembea kila siku kwa mitaani, unakutana na wale watu wanaobeba mizigo, zile chupa zile za maji. Mzigo ule unauonaje wewe? Kautia mtu mgongoni, au ameutia katika guta, au ameutia katika kirukuu, au ameujaza katika fuso, bonge la, umeelewa? Alafu kuna mwingine unapishana naye umuoni, mfukoni ana tola mbili za rubi. Nani kachukua mzigo mzito katika wawili? Jamani, mmechoka eh? Nataka mnijibu. Yule aliyobeba mzigo wa chupa za plastiki anaenda kupima mpaka unaona ule mzigo huu hapa huu, lakini kuna mwingine umuone, unapishana naye tena kusalimia hivi, ah, ustadh, mambo vipi ustadh, poa, lakini anatola mbili tatu tano za rubi, mnapishana nao. Katika hawa alobeba mzigo mzito nani? Wa chupa huyu, yule mwenye rubi yule, kwa sababu yule mwenye chupa akienda kuzipima zile anapata sana fuso nzima kilo 6 na kilo moja unajua wewe kule, lakini huyu akipima anapima kwa gramu huyu, kila gramu moja unajua mwenyewe ya Tanzanite. Kuwa na mipango hiyo ya ujanja ujanja, ndio anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumia muda wako kwa kujaza vitu ambavyo kwamba ukivichukua, anasema khudh ma khafa hamluhu wa ghala thamanuhu, chukua kile kitu ambacho hafifu kukibeba kwake, lakini ukikiuza ni kizito kukibeba. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atufanye tunasikia maneno haya ambayo kwamba sisi tunayasema mpaka mishipa inatukauka na mate yanazama, nyinyi miaelewe sana kuliko sisi, ili sote tukifika kwa Mwenyezi Mungu tupate hiyo fadhila zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafat muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Ngoja. Assalamu alaykum.